Cha kwanza cha muhadhara wangu ambacho kwamba taban hakitokuwa kirefu sana kama utangulizi, ambacho kwamba nitazungumzia umuhimu wa kujisomea, ahamiyatul qiraa, umuhimu wa kufanya nini? Kujisomea, umuhimu wa kusoma, yani kuwa na thakafa ya kufanya nini? Ya kusoma. Sizungumzii umuhimu wa elimu. Umuhimu wa elimu una majali yake. Tuzungumzie umuhimu wa kufanya nini? Wa kujisomea, yani kusoma tu bil itlaq, kuanzia Qur'ani, hadithi, mambo ya kiulimwengu, kusoma umuhimu wake, kujisomea. Nukta ya pili itakuwa ni ataqribu baina almadhahib alislamia, kuweka karibu baina ya madhehebu ya nini? Ya Uislamu. Ni nini maana yake? Ni upi umuhimu wake? Ni zipi faida zake katika masala ya amani na mambo mengine. Huo ndo ufupi wa maudhui yetu katika kikao chetu cha leo. Insha Allahu taala, msichoke, sababu ilmu na maarifa na kushauriana ndio chakula cha roho, ndio chakula cha nini? Cha akili. Tuko vizuri sana. Mwili hii inakuzwa kwa kula vyakula hivi, maandazi, chapati kama hii ambayo kwamba tumekunywa hapa na chai ya maziwa, hii inakuza mwili. Sasa na akili nayo huwa inafanya nini? Inahitaji kufanya nini? Kukuzwa. Maana kuna watu huwa wanakuwa pande fulani, alafu pande zingine hawajafanya nini? Hawajakuwa, hawana takamul, hakuna tawazun. Kuna watu wengine wanakuwa mili inakuwa mikubwa, lakini maskini ya Mungu hawajui kitu cha kukuza akili zao. Kwa hivyo ukakuta jicho kubwa lakini akili yake ndogo. Mbona ili kubwa jinga? Mbona kubwa jinga? Yaani amefura mwili lakini akili zake bado nini? Bado ndogo. Kwa sababu maskini ya Mungu hajapata chakula cha kukuza akili yake na hajapata watu wa kumweleza ale nini. Kwa hivyo anazidi kukuza mwili lakini akili yake nini? Akili yake ndogo. Unaona utakuta huko mtaani, liangalie ili kubwa jinga hovyo. Unaona? Kwa hivyo tukipata mambo kama haya insha Allahu taala tutakuwa tuna takamul na kunakuwa kuna tawazun, kuna uwiano katika kukua kwa hisi na kukua kwa nini? Kwa kimaana. Kusoma, kujisomea. Kujisomea ni masala ambayo kwamba yanafungamana na mtu kama mtu peke yake, yani yeye kama yeye na nini? Na nafsi yako, na nafsi yake. Na ni kitu ambacho kwamba kinaweza kushibisha haja nyingi ambazo kwamba wanazihitaji watu mmoja mmoja na watu wa kimakundi, yani kimoja mmoja na kijamii. Thakafa hii ya kufanya nini? Ya kusoma. Na haya yanakuwa wazi, wenyewe wanasema bilmithal yatadhihu almaqal, kwa mifano ndio maneno yanakuwa nini? Yanakuwa wazi zaidi. Kuna mambo kadhaa ambayo kwamba machache tu ambayo kwamba nimeorodhesha hapa na ni mingi taban, ambayo kwamba kusoma kunampa faida hiyo ambayo kwamba tutaeleza hapa katika nukta hizi takriban 5 ambazo kwamba yani kusoma kuna kusaidia katika nukta kama hizi ngapi? 5, na nyingi taban. Nukta ya kwanza ambayo kwamba inadhihirisha umuhimu wa kujisomea ni kwamba wanasema annaha wasilatun tarbutu fikra al-insani bil insan. Kujisomea ni kitu ambacho kwamba kinaweza kuunganisha fikra za binadamu huyu na binadamu mwingine. Yaani kujisomea kunaunganisha fikra zako wewe unaonisikiliza na fikra zangu. Wewe unaposoma mambo yangu mimi, taban iwe inahusiana kimadhehebu, iwe ni kidini, iwe ni masala ambayo kwamba yanahusiana kisiasa, lakini wewe ukisoma fikra zetu na mimi nikasoma fikra zenu, movement hii inafanya kwamba fikra zako wewe ama fikra zenu na fikra zetu zinafanya nini? Zinaungana. Najua kumbe bwana fulani, bwana Ahmad Dobani, bwana tunaungana katika kadhia hii na hii na tunatofautiana katika kadhia hii na hii. Na wewe Dobani nao unaelewa, kumbe Shafi bwana na watu wao na madhehebu yao tunaungana katika kadhia hii na hii na tunatofautiana katika kadhia hii na hii. Hapo tumefahamiana vizuri sana. Kwa hivyo wasema fayatali'u alfardu ala afkari al-akharin, mtu mmoja mmoja wanapata kujua fikra za watu wengine, mahma ikhtalafa zaman wal makan, vyovyote ambavyo kwamba itakuwa kuna utofauti wa kizama na kifanya nini Na kimaeneo. Lakini kusoma kunaweza kuunganisha, kunaweza kukakuunganisha wewe na mtu ambaye kwamba amepita karne 10 zilizopita. Amali hii ya kusoma ikakuunganisha. Sasa hivi mathalan ukitaka kumjua mathalan Imam Shafi alikuwa nani, au Abu Hanifa alikuwa nani, au Al-Imam Al-Mufidi alikuwa nani, Sheikh Taifa Tusi alikuwa ni nani, Nuruddin As-Salimi alikuwa ni nani, fulani fulani alikuwa nani, unaweza kumsoma, si ndio? Lakini je, zama zako wewe na yeye ni moja? Zama ni tofauti, lakini movement hii ya kusoma inafanya nini? Inakuunganisha yeye na wewe. Sasa hivi kuna watu wako mataifa ya mbali ambao kwamba kila mmoja hapa anafanya nini? Anawajua kwa movement ya kufanya nini? Ya kusoma. Mathalan katika majali ya ilmu, mathalan kuna ozoni, mathalan Mufti Omani Ahmad al-Khalili yuko Omani, wewe uko Tanzania, lakini inawezekana unamjua fikra zake nje ndani, tuko vizuri sana, na umeungana naye labda katika baadhi ya mawaqif, lakini sehemu zenu ni tofauti. Mathalan Irani kuna Murshidu Thawra al-Imam al-Khamenei, unawezekana wewe na fikra zake zikawa zimefanya nini? Zimeungana na unamjua vilivyo. Ukienda labda Saudi Arabia kuna mufti wa Saudia hivyo hivyo, ukienda Yaman hivyo hivyo, na katika majali yote toba. Lakini mimi nazungumzia haya majali haya kwa sababu ndio nilipobobea. Kwa wapenzi wa mipira, na mimi si mpenzi wa mpira itlaqan. Inawezekana hapa kuna mtu anamjua vilivyo Messi ama Ronaldo, tuko vizuri sana, lakini kitu kilichomfanya akamjua nini? Ni movement ya kufanya nini? Ya kusoma. Kwa hivyo movement ya kusoma inakuunganisha wewe na watu wengine ambao kwamba wako mbali na kuna tofauti kubwa ya kimaeneo na ya kizama, lakini kusoma kuna kufanya mkaweza kuungana. Tuko vizuri sana. Kwa hivyo kusoma kunaweza kuunganisha mataifa fulani na mataifa mengine katika mathala ya turathi, na kukawafanya wakaweza kusaidiana, kubadilishana maarifa, kubadilishana ujuzi na nini na utaalamu. Tuko vizuri sana eh? Kwa hivyo hili ni katika masala ambayo kwamba yanadhihirisha wazi wazi kabisa umuhimu wa kufanya nini? Umuhimu wa kujisomea. Lakini nukta ya pili ni kwamba kujisomea wasema ni asasun li binai shakhsiyati al-insan, ni asasi, ni msingi wa kujenga shakhsia ya binadamu. Yaani wewe ukitaka kujijenga wewe kama wewe, lazima uwe unajua kufanya, lazima ufanye nini? Usome. Nukta hii inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba wewe hapa Bukoba unanisikiliza, kama hujasoma huwezi kuwa na mrengo maalum ambao kwamba unaufuata, ima uwe ni wasawa ama si wa nini wasawa. Wewe utakuwa una hang tu. Ushaona? Ukisikia kelele huku unaenda, ukisikia huku unaenda, ukisikia kule unafanya nini? Unaenda, kwa sababu hujafanya nini? Hujasoma ukaweza kuelewa mirengo iko vipi, kuna mirengo mingapi, kuna fikra ngapi, kuna mambo gani ambayo kwamba ukishasoma sasa utaona haya katika yote hapa mimi naona huu ndio mrengo wa nini? Wa sawa. Sasa hiyo ndio shakhsia yako sasa. Hiyo ndio nini? Ndio shakhsia yako, huyo ndio wewe. Yaani ambaye kwamba tukija tukakupa kipaza sauti hapa utaweza kujieleza na mtu akaweza kuelewa kwamba Sheikh Kasonso ni hivi bwana, Sheikh Ali ni hivi bwana, fulani ni hivi bwana. Ni kitu gani ambacho kwamba kilichokujenga ni nini? Ni kusoma. Wallahi, katika kuweka wazi nukta hii yananihudhurikia hapa maneno ya Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam katika wasia wake Muhammad wa ali Muhammad, katika wasia wake ambao kwamba alimuhusia mwanafunzi wake Kumail ibn Ziyad, wasia maarufu taban, ambao kwamba upo katika Nahjul Balagha, ambao kwamba upo katika Aljamiu libayani lilmi wa fadlihi, yupo katika vitabu vingi shawana, kitabu ile Ibn Abdul Barri na wanazuoni wengi wa Sunna wa Shia na wanazuoni wengine. Wasia huu utafanya nini? Utaupata. Wasia wa Imamu Ali kwa nani? Kwa Kumail ibn Ziyad. Alimwambia hivi: ya Kumail, ewe Kumail, annasu thalathatun, watu wako sampuli ngapi? Tatu. Mtu wa kwanza asema faalimun rabbaniyun, kuna mwanazuoni ambaye kwamba ni mlezi, yani ni mwanazuoni msomi, anawalea watu. Huyu ni wa kwanza. Wa pili asema wa mutaallimun ala sabili najati, Na kuna mtu wa pili ambaye kwamba ni mutaallim, anajifundisha maskini ya Mungu, huyo yupo katika njia nini? Ya uokovu, kama sisi taban mazilna talabat alilm. Kisha akasema kuna mtu wangapi? Watatu, kwamba huo ndio mtu hovyo kabisa. Asema na kuna hamajun ra'aun. Angalia vilima vyenyewe, hamajun ra'aun. Kuna watu ambao kwamba ni hamaji, yani hamaji ni watu ambao kwamba ni mapite, ama kwa lugha ya kimjini mazunde. Ushaona? Raa, mazunde. Atba'u kulli na'iqin, wafuasi wa kila mpiga kelele, maskini ya Mungu. Yamiluna ma kulli rihin, wanapondoka na kila upepo. Upepo huu ukienda huku wanaenda huku, upepo huu ukienda huku wanaenda huku, upepo huu ukienda huku wanafanya nini? Yamiluna ma lam yastadhi'u binuri alilm, hawajajiangazia kwa nuru ya elimu, hawajapata mwangaza wa nuru ya nini? Wa nuru ya elimu. Na elimu utaipata pasi na kusoma? Ha? Utaipata elimu pasi na kusoma? Hapana, si ndio? Lam yastadhi'u binuri alilm wa lam yalja'u ila ruknin wathiqin, wala hawajakimbilia kwenye nguzo ambayo kwamba ni madhubuti, yani hawajaweza kuwa na nguzo madhubuti ya kuwahami ambayo kwamba ni nguzo ya nini? Nguzo ya elimu. Kwa hivyo wanabaki kwamba wana hang tu, hawana shakhsia maaluma. Tuona leo wako na huyu, ukiona ametokea huyu anaongea, maana sisi tuna kawaida kwamba yule mtu anaongea sana, akiongea na kaza mishipa. Shekhe, maneno ya kuambiana tu kawaida, lakini mtu anaongea kweli kweli kama amiri jeshi vile. Kama wale jamaa ambao kwamba huwa wanaongoza gwaride. Gwaride zile kwa mfano sijui rais anaapishwa sijui nini, gwaride zile kubwa kubwa. Kuna wale watu hata uelewa wanasema nini, unaona watu wameenda kushoto, wameenda kulia. Sasa kuna watu wakizungumza wanazungumza kama wale waendesha gwaride vile. Huelewi kuna nini bwana, wewe una nini? Tuko visana. Mishipa yako imebustiwa ama kuna nini? Sasa kuna watu maskini ya Mungu akiona kama hivyo, ukikaa naye, da, fulani bwana, fulani simba bwana, chuma bwana, yule bwana mwanazuoni kweli kweli, ana elimu sijawahi kuona mfano wake. Hebu mwite, mwambie baba, hebu niambie kwanza elimu nini? Nipe definition ya elimu. Unajua bwana, si unajua, si umesema yule mtu mwanazuoni simba hujawahi kuona kama yeye. Haya, nipe definition ya elimu. Nini elimu? Ukipandishwa kizimbani bwana, wewe usipotoa definition ya elimu miaka 100 jela. Ehe, toa definition ya elimu. Toa majasho mpaka miguu iroe. Kwa hivyo watu wa sampuli kama hiyo ni watu ambao kwamba hawana thakafa ya kufanya nini? Ya kuwasomea ambao kwamba itawajenga. Hiyo nukta ya pili. Nukta ya tatu ni kwamba kusoma ni ala ambayo kwamba inamfanya mtu akawa na maarifa, akawa na thakafa ambayo kwamba inaweza kumwezesha kuongoza watu wake kwa mustawa wa family, kwa mustawa wa mtaa, kwa ngazi ya wilaya, kwa ngazi ya mkoa, mpaka kufikia ngazi ya kitaifa na nini na kimataifa. Huwezi kufikia huko pasi na kufanya nini? Pasi na kusoma. Hata mathalan hao viongozi, sijui rais, sijui waziri, sijui nani, lazima ukitaka kugombea wadhifa fulani utaambia tuletee nini? Tuletee asiratu dhatia. Tuletee nini? Asiratu dhatia. Wanaita nini kizungu? Naam, CV. Lazima ulete nini? CV yako, asiratu dhatia. Umesoma wapi? Ulimuongoza nani? Yani tuletee yani asiratu dhatia CV. Kitu kikubwa kinachoangaliwa ni vitu viwili na zaidi ya hapo. Kwanza maarifa yako, kitu cha kwanza, lakini ueleze mathalan yani ule utaalamu wako na uzoefu wako wa nini, wa kuongoza. Yani hii ya kukupa nuru katika utaalamu wa kuongoza na uzoefu huwezi kupata pasi na kuwa na mtu wa nini, pasi na kuwa na elimu. Yani uwe na CV nzuri katika uongozi, lakini maskini ya Mungu umeishia darasa la kwanza, nani atakupa nchi? Kuna mtu atakupa nchi? Labda ukatafute nchi ya manyani wanaweza kukupa, au kama kuna nchi wanaishi punda, azakumullah. Lakini nchi ambayo kwamba wanaishi binadamu hawezi kukubali. Sema jamaa yule bwana, huyu jamaa bwana mashallah ni mtaalamu kweli wa uongozi, lakini bwana ameishia darasa la pili bwana.
Sasa tampa vipi nchi huyu? Si atatuuza. Tuko visana. Kuna yule mchezaji mmoja wa hapa, kulikuwa kuna mizozo na klabu yake kipindi cha nyuma, alisainishwa mkataba ambao kwamba hajui maana yake. Namkumbuka? Namkumbuka? Mnakumbuka? Alisainisha mkataba kisha baada yake ikawa kuna ugomvi na klabu yake. So si baada ya kufuatiliwa yule mzozo nini, alisainisha mkataba ambao kwamba hafanyi nini? Haujui, maskini ya Mungu. Sasa wewe kama hujui kusoma, si utakuja kusainisha mkataba wa kuuza nchi? Tuko sana. Kwa hivyo elimu ndio ambayo kwamba inaweza yani kujisomea ndio ambayo kwamba kutakufikisha katika elimu. Elimu ndio ambayo kwamba itaweza kukupa wigo mpana wa kuongoza na uongozi mwema katika familia, ngazi ya mtaa, kitaifa na nini na kimataifa. Tuko vizuri sana jamaa? Haya. Nukta ya nne, kujisomea ni kitu ambacho kwamba kinamfanya mtu anakuwa anakujiamini. Kinamfanya mtu anafanya nini? Anajiamini, na kinamfanya mtu anakuwa na amani anapozungumza na watu wengine. Wallahi mtakuwa sawa na mimi nikiwaambia kama mimi mathalan ningekuwa sina thakafa ya kusoma, ningeweza kuchukua hata dakika 5 hapa mbeleni. Tuko sana. Kuna watu ukimpa maiki shekhe, hey, tamuonea huruma. Si hapa kumewashwa maisi, ataroa majasho mpaka kilemba chote kiroa. Wewe kuna nini? Mbona kuna AC hapa? Mbona umeroa? Haya majasho yanatoka wapi? Kwa sababu hajiamini ataongea nini na hana thakafa ya kujisomea. Kwa hivyo kuna mnyima mtu kuwa na uhuru wa kujieleza na amani wakati anapozungumza na nini? Na watu wengine. Lakini mtu akiwa ana thakafa ya kujisomea anakuwa ni mtu wa kujiamini, kwa sababu anajijua yeye ni nani, anaweza kusema nini, sehemu gani, wakati gani na watu gani. Ingekuwa hapa nazungumza na wanasiasa, kuna uslubi ambao kwamba tungefanya nini? Tungetumia, si ndio? Kwa sababu katika fasaha pia, katika ilmu ya balagha, ni mtu kuchunga nini muktadha alhal katika fasaha, kwamba wewe unazungumza msibani, uzungumze maneno yanayohusiana na nini? Na msiba. Ushaona? Sio wewe unazungumza msibani, mara ukisimama tu, ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj. Sawa baba, ni hadithi ya Mtume, lakini hapa ndipo tuko vizuri. Lakini pia umekaribishwa maskini ya Mungu kwenye hafla ya harusi, bwana harusi kashapambwa hapo, bi harusi kule kashapakwa ngwadu, amsubiri mume wake. Mara ukisimama, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Sawa, ni aya ya Mungu. Tuko sana, lakini hapa ndipo tuko sana. Kwa hivyo kusoma kunamfanya mtu anakuwa na amani, lakini kunamfanya mtu anaweza kutambua aongee nini, sehemu gani na watu gani. Tuko sana katika faida muhimu za kujisomea. Lakini katika faida pia za kujisomea, wanasema faida ya tano hii, kujisomea kunapunguza pia pressure. Kujisomea kunapunguza stress. Na hili ni suala ambalo kwamba limefanywa research na wataalamu wengi sana. Ukifungua kwenye mitandao pia mtafanya nini? Mtaona. Wanasema mtu kuwa na kawaida, hii ni dirasa imefanywa na wataalamu wengi, ilikusanya zaidi ya wataalamu 240, wakapata natija kwamba mtu kuwa na thakafa ya kujisomea kwa kila siku kwa dakika 6 tu ni kitu ambacho kwamba kinaweza kumfanya akawa na tawazun na akawa hana stress katika kichwa chake na akawa yuko safi kwa 65%. Kufanya nini? Kujisomea. Kwa sababu haya masala ya stress ambayo kwamba inaleta matatizo mengi, si inafikia sijui mishipa ya kichwa inafanya nini? Inasinyaa, si inaleta nini, inaleta nini, wewe wenyewe wanajua, si ndio? Haya yanatokana na nini? Yanatokana na kuwa mtu, unajua maisha haya yana changamoto nyingi. Katika kila hali, Ukiwa unacho utakuwa na changamoto, ukiwa huna, ukiwa kiongozi, ukiwa ni kiongozwa, yani katika hali utakayokuwa nayo kunakuwa kuna nini? Kuna changamoto. Kuna nyakati ambazo kwamba binadamu unapitia ni nyakati ngumu sana. Nyakati kama hizo zinahitaji kuwa na kitu ambacho kwamba kinapunguza zile stress zako, zinapunguza ule wahaka wako, ili uweze kufanya nini? Urudi katika tawazun, usiweze kuingia katika magonjwa stress, magonjwa ya wasiwasi na mfano wake. Ni magonjwa hatari sana, wewe sikia hivyo hivyo tu. Sasa ukiwa na kitu ambacho kwamba kinaweza kukurudisha katika tawazun, utabaki katika usalama na utakuwa hutoingia katika matatizo ya maradhi ya ubongo na vichwa na mfano wake, ambao kwamba katika vitu hivyo muhimu ni kusoma, kujisomea, kwa sababu ukisoma yani unakuwa unazungumza na ulimwengu mwingine kabisa. Unajua kuna vitabu mahsusi tu ukivisoma ambavyo kwamba vinakupa hope, yani vinakupa matarajio, vinakupa amal, vinakupa nini. Shona vitabu vingi tu, iwe vya Kizungu, vya Kiarabu kama ile La Tahzani si nini na nini, na kuna vitabu vyenye mrengo kama huu, yani ambavyo kwamba ukivisoma hata ukiwa na shida gani, ukiwa katika matatizo gani, yani unaona inakutia energy fulani hivi, unajikuta una nguvu. Tuko sawa, unaweza unajikuta unaweza kuibeba hii Haidari Plaza yote ukaiweka hapa, lakini kumbe huwezi. Kwa hivyo hali kama hiyo inakurudisha unakuwa katika nini? Katika tawazun. Yani kusoma kufanye kuwe ni uraibu. Unajua hata watu mara nyingine ambao kwamba wanaingia katika matatizo ya madawa ya kulevya, katika matatizo ya mabangi na madagani, mara nyingine huwa tatizo inatoka kwenye mastresi haya. Sasa anafikiria katika hali, sasa anafikiria kitu gani ambacho kwamba kitafanya nini? Kitamuondoshea hii hali. Anaona sehemu labda nkuvuta bangi, labda nkunywa pombe. Akienda huko anajikuta amejiingiza kwenye shimo. Anahama anaenda kwenye uraibu mwingine, anajikuta ameingia kwenye shimo zaidi. Anahama kwenye uraibu mwingine, anajikuta ameingia katika shimo zaidi. Ndio mwisho anatahayari sasa. Shona anasubiri kufa tu. Lakini ukiwa na uraibu wa kusoma, ukijisikia hali fulani tu, unajua sasa hivi nichukue kitabu fulani. Na niwape njia tu ambayo kwamba inaweza kukufanya kusoma kukawa ni uraibu na kukawa ni kitu katika maisha yako ambacho kwamba ukikikosa hicho unajikuta bado hujakamilika. Unajua kuna vitu kila mmoja hapa anavyo, vitu hivyo asipovifanya kwa siku, yani anajiona hiyo siku haijafanya nini? Haijakamilika. Tulivyokuwa madrasa, kuna jamaa, kuna sehemu pale nje ya madrasa kwa kuna sehemu ya kuketi. Basi kuna watu wao kwa siku muda ule wa mapumziko baada ya asiri wasipoenda kuketi pale, anakuambia siku yangu bwana naona bado haijafanya nini? Haijakamilika. Kwanza kuna mtu anatoka haraka, nini? Naenda kukamilisha siku bwana. Aende tu akaketi pale hata dakika 10, 15, alafu anafanya nini? Anarudi. Sasa kusoma kufanya ni kitu ambacho kwamba haikamiliki siku yako isipokuwa kwa kitu hicho. Utafikia vipi katika hali hiyo? Nikupeni mbinu. Utafikia katika hali hiyo kwa kuanza kusoma kwanza vitu ambavyo kwamba unavipenda. Yaani kwa mfano wewe hapo, mathalan wewe labda katika masomo mathalan ya dini unapenda somo gani? Unapenda fiqh, unapenda hadithi, unapenda aqida, unasoma nini, unapenda nini? Anza kusoma vile vitu ambavyo kwamba unafanya nini? Unavipenda. Alafu anza kusoma vile vi sandwich zile ndogo ndogo. Tuko sana? Soma hii, soma hii, soma hii, soma hii. Kidogo kidogo, yani usijilazimishe, kidogo kidogo tu. Utaona ile hali yenyewe inakufanya nini? Inakuvuta. Yaani kama mtu wa uraibu anaanza wale watu wanabugia ugoro kidogo kidogo, mwisho anaongeza mpaka anakuwa konki sasa. Kwa hivyo hata kusoma kinakuwa hivyo hivyo. Kidogo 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 unakuwa konki sasa kusoma. Unaweza ukachukua kitabu ina mujaladi 20 ukaiweka hapo. Kwa kila siku unasoma peji 3, peji 4, mwisho unalimaliza. Sasa mtu ajiulize, umefikia vipi katika hali hiyo? Unaanza katika hali hii kidogo kidogo unajijenga mpaka unafikia kwenye nini? Kwenye uraibu sasa kusoma. Ukishafikia katika hali hiyo uraibu sasa, ndio utakuwa mushkila wowote huu ukikupata, utaona moja kwa moja unakimbilia kufanya nini? Unakimbilia kusoma, unaenda ujifungie chumbani kwako mwenyewe, unatulia, unasoma. Ukimaliza hapo unajikuta ni mtu ambaye kwamba ni mpya kabisa, si ambaye kwamba uliofanya nini? Uliokuwa. Wallahi ya kunenwa ni mingi katika mihwari hii, lakini wakati pia tunaenda nao na mengine ya kufanywa ni mingi. Nadhani katika nukta hii ya kwanza tutosheke na haya ili tuweze kuingia katika nukta ya nini? Nukta ya pili. Sallu ala Abil Qasim Muhammad. Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Nukta ya pili ambayo kwamba ndio nukta ya mwisho ambayo kwamba ndio nzito nzito ambayo kwamba itakuwa ina majumuisho ya mwanzo, ya pili na hii ya tatu, ni nukta ya at-taqribu baina al-madhahib, kuweka karibu baina ya nini? Madhehebu za Kiislamu. Nadhani kulingana na tafiti zinavyoonyesha madhehebu hai ambayo kwamba makubwa sasa hivi ni takriban, ambayo kwamba yana wafuasi taban wengi, ni takriban madhehebu 7. Kuna madhehebu za Kisuni 4.